Dr. Mideko.
Tatiana, yaani nihisi kama naota haya unaoniambia Brayo, lakini kwa nini? Kwa nini anifanyia haya?
Daktari, umekuwa ukiniambia sana kuhusu mwanaume wako, lakini mimi leo kwa macho yangu nimemuona na kipini. Unahisi Brayo ni mwanaume sahihi kwako kweli wewe?
Tatiana, umeona Brayo? Brayo ndo alobeba maisha yangu mimi. Unamwona Brayo? Ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani yeye ndo kanifanya mimi niwajue wanaume. Kati msichana wangu yule. Unahisi naweza nikampoteza kirahisi? Ah? Okay. Nipo tayari kumwacha. Lakini ni lazima niutoe uhai wake.
Hebu ngoja kwanza. Uko serious na unachokiongea kweli?
Niko serious.
Yaani utoe uhai wa mtu kwa sababu ya mapenzi?
Ndiyo Tatiana, naweza. Tatiana, hivi unajua mapenzi ni kwa sababu hujawahi kupenda Lil. Nampenda yule mkaka, nampenda Brayo kwa sababu ndo kanifanya mimi nijue raha za dunia nje na kazi yangu. Yeye ndo anayenipa furaha.
Wewe si ni daktari? Hivi mtu uliyesoma kabisa na akili zako timamu unaweza kufanya kitu kama hicho?
Okay, unaniambia nimwache? Nipo tayari kumwacha, lakini bora nimchanganyizie sumu, nimpoteze, nisimuone, wote tukose. Sipo tayari kuona wewe ukienjoy na Brayo, sipo tayari kuona yule akienjoy na Brayo. Ni bora tukose. Siwezi kumwacha kirahisi.
Dr. Mideko, hivi kweli kwa akili zako timamu ukatoe uhai wa mtu?
Tatina, ni kwa sababu nampenda Brayo. Hebu naomba uniachie muda, ondoka, niache peke yangu.
Wewe ni daktari gani kwani? Umesoma, una akili zako timamu kweli ukamuua mtu kwa sababu ya mapenzi, Mideko? Ina maana gani mimi kuja kukuambia haya yote? Jaribu ku move on.
Brayo, nini unakosa kwangu lakini eh? Au kukupenda, kukuamua? No.
Nasema hivi njoo.
Kwanza nimekosea nini?
Mshenzi, wewe ni mshenzi.
Nimekosea nini mimi jamani?
Sogea hapa. Wewe ni mshenzi.
Nimekosea nini mimi? Nimekosea nini dadangu?
Unijui vizuri. Eti dada yako, mimi sio dada yako, mimi ni mke mwenzio. Niite mke mwenzio, mshenzi mkubwa. Sogea hapa. Nasema sogea hapa.
Nimekosea nini jamani?
Njoo hapa.
Nimekosea nini
Kipini. Kila siku dada shikamoo, kumbe shikamoo za kinafiki. Unatembea na bwanangu Brayo.
jamani?
Mshenzi mkubwa wewe.
Hapana jamani, Brayo shemeji yangu, dada yangu, sio mume wangu. Mimi natembea na kakake Skills jamani, sio bwana wangu.
Wewe
Hapana, Brayo shemeji yangu, dada yangu, sio bwana wangu huyo.
Kipini. Unaona maumivu uliyopata baada ya kupiga kibao? Ndiyo maumivu ninayopitia kwa bwanangu Brayo. Sijui umenielewa. Sihitaji kuwa na wewe, yani sitaki kupigana nawe kelele. Na kuonya, sitaki kukuona karibu na Brayo.
Hapana, Brayo shemeji yangu, wala hata sio bwana wangu. Mimi natembea na kaka yake tu.
Unasema shemeji yako eh?
Ndiyo.
Naanza kufanyia uchunguzi kuanzia leo. Siku niwaone nikukute. Nitakachokifanya nitakutoa mashavu, mshenzi wewe.
Yule shemeji yangu.
Sogea hapa muone. Nitakachokifanya kama itakuwa ndanganya na nikibaini ukweli kuhusu nyinyi wawili, Nitakachokufanya.
Jamani, Brayo shemeji yangu mimi jamani.
Malaya mkubwa wewe.
Shemeji yangu yule dada yangu.
Nyamaza huko. Ukome. Shini.
Jamani, jamani.
Wewe dada ujue nakuheshimu sana. Lakini wewe akili yako kama haijakaa sawa. Eti unaenda kumwambia Mideko, eti kipindi nimemkuta na Brayo, eti anamwambia vidude vinawasha. Yanakuhusu nini? Kama unapigania penzi lako, pigana kivyako. Umenielewa vizuri? Maswala eti oh, anatembea na huyo, anatembea na huyo. Hayakuhusu. Pigania penzi lako mama.
Umemaliza? Umemaliza na kuuliza. Hivi wewe unanifanya mimi punguani? Nimeona movement zenu zote kuanzia pale nje unamwambia Brayo vidude vinakuwasha. Hivi una akili wewe?
Kwa hiyo
Eti oh, natembea na kaka yake. Unatembea kaka yake, ungeingia ndani na Brayo. Ulifuata nini ndani kwa Brayo? Kama Brayo wewe ni shemeji yako, ulifuata nini kama sio malaya?
napenda sana tu kama wewe. Nikwambie kitu? Hunipangii nani wa kutembea naye. Nitembee na kaka yake, nitembee na Brayo, hayakuhusu. Tembea na kaka yake na tembea na yeye pia. Umeelewa? Pigana kivyako, mambo ya kunifuatilia fuatilia acha. Umenielewa vizuri? Pigana kivyako. Umenielewa?